Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.
Alright, all the way from 255 kutokea Tanzania hapa Nyarugusu Camp. Natumai kwamba uko fresh wewe ambaye unanitazama kutokea kona zote za dunia au kona mbalimbali za dunia. Hapa nasema Marekani, Canada, Australia, Sweden, UK na sehemu nyingine tofauti tofauti ambapo mnatupata vizuri kabisa. Sisi hapa tuko fresh na leo nimeona kidogo tuje na mambo ya kitofauti, sio kila siku mara tumechukua mapisi, mara tumeenda kwa wasanii. Nimeona kidogo nimlete blaza yangu kutoka kwa mama yangu mwingine, my brother from another mother. Tupige zetu story kidogo, changamoto za maisha, mitikasi ya Nyarugusu na vitu kama hizo. Niite mtu na nusu. Hii hapa ni Moz Public TV, usiache kusubscribe kwa taarifa zaidi. Mambo vipi mzee?
Fresh.
Kama kawa.
Kama kawa.
Mishe zinasemaje?
Mishe ziko poa tu.
Harakati za nyumbani vipi?
Nyumbani tu jambo kabisa, tuko poa.
Okay. Nilitamani kujua jina lako kabla tujaendelea.
Okay, naitwa Dos Santos.
Santos.
Ndio.
Jina la ambalo ulipewa na baba na mama?
Naitwa Already Msimbwa.
Already
Already Msimbwa, jina maarufu De Santos.
Jina fulani hivi mtu akisikia already anajua kabisa already wewe ni mkorofi eh?
Amna, mimi sina tabia hizo za ukorofi.
Sio kijana mkorofi.
Amna, kijana mstaarabu tu, nimetulia.
Haujawahi kupitia pitia kwenye matukio ya ugomvi na nini ukapigana mara umefanya hivi?
Sijawahi kabisa matukio kama hayo, maana nifanani hata kidogo.
Okay. Hizi zimekaaje hizi? Hizi.
Hii hapa utotoni tu huko.
Mtoto mwingi ule.
So unajua tena kipindi chile ambacho tulikuwepo, unakuwa unapitia mambo mengi sana, unakutana na marafiki wanakushawishi, mwanangu fanya hivi, moja mbili tatu, inakaa hivyo.
Mtu unakuwa kuwa nini? Sawa. Historia yako iko vipi kwenu, mmezaliwa wangapi yani? Na familia yani mmezaliwa wangapi, wewe ni mtoto wangapi kwenu?
Okay, tumezaliwa watoto 14. Mimi ndo mtoto wa kwanza ise. Kifungua tumbo ya.
Mtoto wa kwanza. Okay. Wewe binafsi una watoto wangapi?
Na watoto wawili sasa hivi.
Wako vipi? Wa kike, wa kiume au wote wanawake au wote wanaume?
Wote wa kike.
Wote wa kike.
Wote wa kike ya.
By the way, una mali huko Marekani.
Ya kawaida tu.
Dola 70,000 hazikupiti hapa.
Tumuombe Mungu tu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Nilitamani kupata kidogo historia yako hasa kwenye upande wa mahusiano. Ilikuwa vipi? Yani mara ya kwanza unapenda ulikuwa ni mwaka gani? Kupenda sio kuoa. Mara ya kwanza unapenda ulikuwa ni mwaka gani? Yani ukaanza kupenda, ukaanza kuona vitu yani.
Nikaanza kupenda. Ada, aise mwaka siwezi nikakumbuka.
Okay.
Siwezi nikakumbuka, lakini nakumbuka mwaka ambao nilianza kuoa.
Na mwaka ambao ulianza kuoa ulikuwa ni mwaka gani?
2018 ndo nilianza kuchukua jiko.
Ukachukua jiko la kwanza.
Kwa jiko la kwanza.
Na ilikuwa historia yake ilikuwa vipi? Uliishi na mke wako huyo miaka mingapi au ulikaa naye kwa muda gani?
Ya kiukweli niliishi naye ilikuwa miezi 6.
Okay.
Nikaishi naye, bahati mbaya tukawa tuelewani hivyo, kila mtu akajikataa kivyake ase.
Kila mtu akaenda.
Akajiondoa kabisa.
Sawa. Hiyo tuseme sasa wewe katika maisha yako yote mahusiano ulishe kuwa na wake wangapi?
Ya kiujumla nishawahi kuoa wanawake watatu.
Wanawake watatu.
Wanawake watatu.
Wa kwanza akaenda, wa pili ilikuwa vipi?
Akaenda.
Wa pili pia aliondoka.
Aliondoka, alikuwa sasa hivi watatu ambao ndo ninaye.
Okay.
Ya.
Watatu ndo unaishi naye fresh kabisa.
Naishi naye fresh.
Na maisha yako poa, kila kitu kiko bomba.
Yako poa kabisa. Yaani yako poa kabisa.
By the way, hakuna mivutano ile. Sawa, nataka nipate kidogo historia ya huyu watatu kwa sababu ndo uko naye, hatuwezi kuongelea wengine kwa sababu hatuwajui wako wapi sasa hivi.
Yeah.
Lakini huyu watatu nadhani uko naye na unaelewa yuko wapi, na natamani kujua historia yenu, yani katika kukutana kwenu, yani nani alimpenda mwenzake kati yako na yeye?
Sasa mimi ndo nilimpenda.
Wewe ndo ulimpenda.
Ya, na kwa sababu mimi nakumbuka kipindi nitokepo na nini kwa dizimu ya.
Okay.
Kwa mara kwanza nikakutana naye, nikamuelewa kaise.
Kipindi hicho ulikuwa ni mtoto wa da. Ulikuwa ni mwaka gani?
Ilikuwa 2000 na ngapi ile? 2000 na 2019 hiyo.
2019. Okay.
Ya.
Ukakutana na mtoto.
Nikakutana na mtoto nikamuelewa. Na yeye akanielewa kifupi. Tukaanzisha mahusiano, Mwenyezi Mungu akajalia tukakubaliana, alafu nikamchukua mara moja.
Okay, sawa. Kwa mara ya kwanza kabisa unakutana, unatamani ukamuona, ukatamani kumuelezea hisia zako. Ilikuwa ni wapi?
Okay, ilikuwepo ni maeneo ya mazingira ya SD. Ya SD pale uwanjani pale SD.
SD. Okay. Ndio ulikutana naye pale.
Nilikutana naye, alikuwa anatokea wapi shuleni. Kwa soma English pale GSP. Yeah.
Ukakutana na chuma.
Nikakutana na chuma, mtoto mzuri, mrembo.
Ukavutiwa.
Nikavutiwa, nikapagawa, nikasema aisee, ubaya ubwela, acha nisimamishe mzigo. Nikamsimamisha tu kama kawa. Mambo mengine akaendelea, akanielewa. Yeah.
Safi. Sasa hivi nataka ni tujue kidogo. By the way, kuna mtu, kila mtu ana changamoto zake katika maisha na kila mtu ana vitu anapitia vingi sana. Natamani kujua wewe ni vitu gani ambavyo ulisha kupitia katika maisha yako ukasema ndio, mbona ili kama Mungu, ili kama nijaribu jaribu kweli. Kama hichi Mungu amenijaribu basi amekamia hili swala.
Yeah, okay, mimi nishawahi kupata jaribu moja kwa sababu kuna kipindi fulani hivi nikaugua aisee. Nilivyougua nikafikiria kwamba eti Mungu sasa akanichukua, lakini bahati nzuri nikawa nimepona. Yeah, yani hiyo changamoto ilinitokeaga aisee. Yeah.
Kwenye mahusiano yote ambayo ulishakuwa nayo, ni mahusiano gani ambayo uliona kabisa yana shida sana, ni yanakusumbua sana, kiasi kwamba ulikuwa unatamani basi yaishe niendelee na mambo yangu?
Aisee, kwa mwanamke ambaye nilimuaga 2018 nilikuwa nikingaliki tu umri mdogo sana. Alafu tena maokoto ilikuwa haipo kabisa. Yaani hapo nilipitia changamoto mingi sana kwa sababu mpaka nikafikia hadi kulima aisee.
Ulikuwa unalima
Nilikuwa nalima.
kisa umeoa.
Tu kisa nimeoa aisee.
Kwa kipindi hicho nakumbuka ndo alikuwa analimia elfu ngapi ngapi?
Lakini yaani mimi mwenyewe hata bei ya kunani sijui.
Sijui tuta ulikuwa unagawa yale matuta yale, si ndio?
Yale matunda kupalilia hadi mahindi mwanangu. Yeah. Nilipitia changamoto lakini kwa sasa hivi at least aisee.
Sawa, kitu gani ambacho hupendi kabisa katika maisha yako?
Kitu ambacho mimi sitakaji katika maisha yangu, mtu anikosea aisee, sitakaji sana.
Ukosea kama vipi?
Ya, kunikosea ni kama vile unakuja kunizingizia kitu ambacho mimi sijawahi kukifanya, alafu kaniambia eti nimekifanya kile kitu, anaona ananisumbua akili. Yaani sielewaje aisee.
Okay. Sawa, mtu ataniuliza De Santos ni nani? Nimwambie vipi?
Mwambie De Santos ni kaka sana tu, mama alizala.
Okay.
Ehe.
Mama alizala, okay.
Mama alizala ya.
Tabia yani za mtu yani ukitaka wewe yani ukimtaka mwanamke, si ndio? Unatakaga awe mwanamke ambaye yuko vipi yani tabia zake yani, au vitu ambavyo ushajiwekea kabisa yani huyu mwanamke ana vitu vyangu na tabia hizi hapa, basi naenda naye.
Okay. Mimi nitaongelea kwa sababu mimi tayari na mke na kwa jinsi ambavyo ninaona kabisa kwenye ndoa yangu.
Okay.
Mimi mwenyewe mke wangu ananielewaga sana. Kila ambacho nikimwambia fanya hivi anafanya kwa wakati aisee. Kwa hiyo tabia zake zinanichukua ambapo nasemaga kwamba eti Mungu alinijalia kumpata ule mwanamke kwa tabia zake ya. Nikimwambia bwana hapa kuna moja mbili tatu sitaki hayo mambo, anasikiliza aisee. Yeah. Nikimwambia fanya hivi chapu kama nyao, yani kwa haraka aisee.
Ndio vitu ambavyo unavipenda.
Yeah, navipendaga sana vitu kama hivi kutoka kwake.
Okay.
Yeah.
Sawa, wanasema mahusiano hayakai, yani hayadumu bila kuzozana, ni kugombana. Si unaelewa zile watu wanapigana lakini baadaye wanaelewana.
Naelewa.
Labda kwako kwenu wewe na Mary Mela, kode ya De Santos, yani pisi ya De Santos, ilishawahi kutokeaga mkavurugana?
Mela kodi ya Santos.
Kwa sababu tunajua yuko mbali, wewe uko hapa. Ilishawahi kutokea mkavurugana, na hiyo ilikuwa vipi upande wako?
Kiukweli sijawahi kabisa hata siku moja.
Haija kutokea.
Haijawahi kutokea kwa sababu pale nilisemaga Mungu anipatiaga mwanamke ambaye mimi namtaka.
Okay.
Yeah, hali yangu anaielewa, hali yake naielewa vizuri. Kwa hiyo muda mwingi ilikuwa tu ni kicheko tu kwenda mbele.
Sawa.
Yeah, furaha.
Sawa, kuna vijana ambao wapo lakini they don't believe in love, yani mapenzi ya mbali. Yani hawaamini katika mapenzi ya mbali. Nikisema mahusiano ya mbali na namaanisha kwamba kama hivi wewe De Santos na Peace ya De Santos Mary Mela, mahusiano yenu unaamini vipi?
Ni kama hivi na pesa ya pesa.
Yani wewe natamani kujua wewe unaamini kiasi gani mahusiano ya mbali, mahusiano ya mbali? Yes.
Sawa isee. Cha kwanza tu niseme shukrani sana kwa sababu gani? Yeye alivyotoka hapa kwenda Marekani ametokea ndani mwangu, yani nyumbani kwangu aisee.
Okay. Oh, yeah.
Ya, kuna ahadi ambayo tuliahidiana, naamini Mwenyezi Mungu akijalia mambo yatakaa sawa. Kifupi mimi namuelewa na muamini kule ambapo aliko na yeye ananiamini huko ambako niliko hapa.
Yeah.
Ya.
Wewe ni pastor, ni shehe?
Mimi sio shehe wala pastor. Mimi nipo tu.
Ah, upo zako tu yani. Ni ndo wale tunasema wapagani.
Mimi naingia kanisani AGT Assemblies.
Mara moja mara moja.
Aya, mara moja mara moja.
Sasa nikisema shehe si Muislamu na pastor Mkristo.
Yeah.
Akona endaga zako.
Unajua pastor tu ni tuseme kama ni cheo fulani. Mimi naendaga kama muumini tu wa kawaida.
Okay.
Yeah.
Sawa. Mimi natamani nipate ufafanuzi katika hili swali ambalo limekuuliza la mahusiano ya mbali, kwa sababu watu wengi wanakuwa hawaamini katika hayo mahusiano.
Ni kweli.
Wanasema kwamba mmoja akiondoka mwingine akifanyeje, akibakia huku basi inakuwa imeisha, kwamba huyu aliyebaki atatumika, aliyeenda kule atatumika.
Basi.
Hili swala wewe upande wako unaliongeleaje?
Ya, mimi niseme kwanza haijawahi kutokea kwangu. Ya, wanaongeaga hivyo labda pengine yashakuwatokea mwanamke akaolea kule Marekani au mwanaume huko kaoa, labda ishawahi kuwatokea, lakini kwangu mimi haijawahi kunitokea kwa sababu nina appointment naye. Ya, nina appointment naye. Yani siwezi nikaongelea mambo ambayo haijawahi kunitokea nikayaongelea. Haya nayoongelea hapa ndio ya kwangu kabisa, maana na 100% kwa mkumbali kabisa kwamba eti Santo Mary atawasili hapa tu. Ya, afunge miaka 5 ni lazima atanikuta hapa au mimi mwenyewe namkuta kule.
Mna muda gani kwenye mahusiano?
Takriban miaka mingapi? Miaka 3 hivi.
Miaka 3.
Ya.
Watoto wawili.
Wawili tu.
Sawa.
Ya, kuna changamoto nyingine fulani hivi ambayo nimesahau.
Okay.
Ilikuwa mwezi wa ngapi? Mwezi wa 7. Ya, Santo Mary aliwahi kujifungua watoto wawili, bahati mbaya Mwenyezi Mungu akafanya nini? Akawachukua aise.
Walikuwa mapacha.
Alikuwa mapacha. Kwa hapa mimi naitwa Masa kwa lugha nyingine.
Kwa ni masa.
Ndio.
By the way, mtu akizaa watoto wawili hata kama waliendaga na wakabaki bado utaitwa vile vile.
Ni kweli vile vile maana si waishakuja.
Sawa. Sasa hivi mume na wife wako yuko US ndio eh? Mary Mela Santo Mary ndio eh? Ndo anaitwa hivyo.
Ndio.
Santo Mary,
Au Merimela, Pisia de Santos, kapo moja ya.
Mary Mela, okay. PCA de Santos. Safi, yuko Marekani na wewe umebaki huku.
Ndio. Ndio.
Asilimia kubwa ya watu, unajua sisi tunaongea kitu ambacho watu wanakiamini na watu wanaongea kwamba mwanamke au mwanaume akienda Ulaya, kwa mfano wewe ndio ungekuwa kule, mwanamke huku anakuwa anatumika na watu wengine, si ndio eh? Wewe yeye ndio yuko kule. Hizi changamoto za wanawake kutaka kwa sababu ya by the way kuna hela eh?
Funguka tu.
By the way una hela, si ndio? Mary anakuwa anawezesha, kuna muda, si ndio? Wanawake wanakuwa wanakutakataka labda ile bwana wewe nakupenda na nini nioe, ishatokea labda, na unaweza vipi kujikinga na hayo mambo?
I see. Sawa, ni kweli. Yaani mimi sinaga mnafiki, bora tu niongee kwa sababu niko hapa kwa sababu ya kuhojiwa.
Yeah.
Ya. Kweli hizo changamoto hazikosaji, lakini mimi si niseme tu Mwenyezi Mungu aliniumbaga kwenye hali yangu fulani hivi. Yaani mimi mapiskali wa hapa camp sinaga muda nao kwa sababu mimi naelewa mazingira inaishije.
Okay.
Unaona? Yeah.
Nini kinafanyaga usivutiwe na watoto wakali wa Nyarugusu? By the way ni wakali, nyashi zipo, si unaona lakini vitu.
Unaona tu. Ya, lakini mimi sitakaji tu, yani tuseme tu yale mazoea sana, ni nikajenge mazoea na wanawake kama hao. Naonaga tu kawaida, mimi nishai kuna nini kuosha macho Dar es Salaam pale niliona watoto wazuri tu wengi nini na nini. Kwa hiyo hapa waweza kanitisha hata kidogo.
Kuchanganya.
Hapana kabisa.
Kwa hiyo wanaokuja wanajileta leta wale, wewe mara nyingi unawakataa kabisa.
Unawakwepa, hakuna namna. Unaona?
Anyway, sasa hivi tangu ameondoka ni miaka mingapi sasa?
Mwaka mmoja hivi tangu ameondoka.
Swali la kichokozi kidogo, hujatumika?
Kutumika bado.
Sure.
Sure kabisa.
Kinachotumika nini mkono?
Sijatumika. Tumeshaelewa sijatumika wala si. Mimi nakwambia walai sijatumika.
Kwa hiyo mkono unatumika kazi yake.
Kiukweli mimi sijatumika kwa sababu mimi najiamini sana.
Okay.
Ya, yani ni vitu ambavyo havikunichukuliaga muda sana kivile. Ya. Isitoshe tena kwa sababu nishaga muahidi mke wangu na namheshimu pia. Yani hiyo haiwezi kanitokea.
Sasa unaweza vipi kuhandle haya mambo? Kwa sababu tunavyosikia mtu akiwa hasa wewe ulikuwa na mke ndani, na kama mtu ana mke ndani basi ule mwanamke anapoenda kule kujivumilia kuweza kukaa muda mrefu bila kutumika inakuwa ni ngumu sana. Wewe unaweza vipi?
Ya, kiukweli mimi naweza kwa sababu yakinizidi, bora tu nitoe tu stress, natakiwa nichukue chupa moja au mbili Namwagilia moyo ya vimekaa vimevutika.
Sasa si wanasema chupa zinaongezaga tena. Wewe
Hapana, ukiwekea hisia tu ndio hivyo, lakini kama mimi kwa upande wangu yakinibana, kwa sababu na mimi nina mwili inatakiwa tu iwe hivyo, ikinibana mimi natumiaga pombe hapo fresh.
inakuletea usingizi nini?
Usingizi unalala, sabufa ndani, mziki mpaka basi.
Mziki mkubwa sana.
Unapotezea, ukiamka tu hivi fresh tu.
Na hujafikiria labda uchukua chuma kingine?
Haitatokeaga tena kwa sababu kwa umri wangu bro nishahesabu watatu.
Ushahesabu.
Kwa hiyo tena nikiongeza mwingine wa nne, du, hapana. Kwa umri wangu huu, oh, nikifikia umri wa miaka 30 na kadhaa huko sintahesabilika wanawake 9 huko, lakini sinaga tena mpango huo.
Kwa sasa tuseme wanawake hawa kambini ambao wamebaki huku, wewe uwafikiriage kabisa, unawaonaga kama uchafu?
Yaani siwafikiriage aisee. Na hata kama wakiniona tu kwenye interview hii, wakinielewa tu basi poa, lakini mimi siwafikiriage aisee. Yeah.
Yaani una muda kabisa na watoto wa Nyarugusu.
Sinaga muda. Mimi muda wangu, yani mimi muda wangu nafikiriaga tu nafanya kitu gani, mambo ya kesho, nini tunaishije. Yeah.
Okay. Sawa, na sasa hivi mmepangilia future gani ya maisha wewe na Santo Mary?
Ya kiukweli tumuombe tu Mungu bora uzima. Natumai tu siku moja nitamkuta kule. Ya nikikawia labda pengine yeye atafanyeje? Atachukua hatua ya kukatisha nini pasipoti 1 2 3 akanikuta huko.
Lakini una ratiba ya kwenda?
Mimi na ratiba kwenda
Sawa, kamera inakutazama, naomba tumwambie, zoom kidogo tuone sura ya De Santos.
Santos.
Tumwambie kitu chochote na Mary Mela, mwambie kitu chochote kwa sababu sasa hivi atakuwa anakutazama kupitia screen ya simu, screen ya TV yake.
Sawa, mimi nikwambie tu kodi ya De Santos, Santo Mary, Mary Mela. I say nimeshukuru sana kupata nafasi hii ya kuhojiwa. Nikutakie tu siku mwema kwa sababu mida hii huku kwetu ni saa 5, huko kwenu ni usiku. Nikutakie tu siku mwema, Mwenyezi Mungu akujalie kwa tu ambayo tulifanya hapa, na mimi umeniona tu I say. Salamu sana kwa familia.
Ameona chuma yake vizuri yani.
Ameona chuma
Kiwa fresh kabisa.
fresh
Okay. Kwa mtoto wetu yule.
kiza.
Mpe hai mtoto wetu.
Ya salamu zimfikie japokuwa angali chali sana.
Bado hajaanza kusema.
Yeah. Angali chali I say.
Naomba tumalize, tuwape ushauri vijana hapa kwetu. By the way, umekuwa ni mhanga wa by the way umekuwa ni mtu ambaye unaona nini ambacho kinatokea Nyarugusu. Hali ya vijana unaiona, the way wanavyofanya mambo yote, yani mitikasi mingi unaiona. Unaweza ukawa na kipi cha kuwashauri?
Hususani sana kwa wale ambao wamepeleka wake zao Marekani. Mimi cha kuwashauri ni kwamba wavumilie tu, watulie, waangalie jinsi gani mazingira ambapo walifanyeje, waliwahi kuishi na mke wake.
Point ya mwisho.
Ya, watulie tu, maana unajua vitu ambavyo vinatupelekea mpaka mtu anafikia kufanya kitu ambacho yani akikutarajia sasa ni kwa sababu ya M-Pesa. Unaona? Kidogo hapa unakuta M imesoma kwenye simu. Uko wapi mai? Nani nani tuonane. Sasa unajikuta mtu ambaye anakutumia hizo hela ni mwanamke. Ule mwanamke anafanya kazi, ijapokuwa ni usiku mchana nini, anafanya kazi, anapambana, akijisikia eti mume wangu hivi na hivi, anakutumia kidogo. Sasa hiyo kidogo ambayo unatumiwa huku unataka tena ule na mwingine mwanamke. Yaani mimi naonaga hilo kwangu haiwezi kabisa. Ila tu kwa sababu ni vijana tunatakiwa tuwashauri tu wabadilike. Ya, wabadilike. Lakini kwa kushauriana tena pia vile vile unajua wanasemaga kwamba eti akili ya kura sio ya doto. Unaona?
Kila mmoja ana akili yake.
Kila mtu ana akili yake I say. Kwa hiyo kifupi tu ni washauri tu wawe na akili nzuri tu ya kutumikisha hela zao ambao wanazitumiwa kwenye simu. Yeah.
Nimesikia umeongelea habari za hela hapo. Hela yako unaitumia vipi wewe unapopata hela kwa mfano yoyote, iwe imetoka kwa Mary Mela au haijatoka kule, unaitumia vipi unapoipata? Sasa hivi Mary hayupo na tunajua kabisa ambaye angekuwa anatumia hizo pesa ni yeye kwenye masuala ya maemezi, kununua nguo na ni matumizi yale.
Ndio.
Sasa hivi unazitumia vipi ndugu?
Sawa, mimi akili yangu inanipelekeaga sana kufanya mambo ya biashara. Kwa hiyo hela zangu nyingi sana naziwekega tu M-Pesa kutoka jao sana. Yeah.
Zinaishi huko huko.
Hey.
Upendi sana kutupia tupia manguo manini kuvaa lava.
Nguo nyama tu kawaida mwanangu.
Unazingatia kodi.
Zingatia kodi, zingatia kupendeza.
Kodi ya De Santos.
Au nyama nini? Yaani zingatia kupendeza ise. Hapa kempo hakuna kazi, unafanya kazi gani mwanangu? Tunakaa tu sisi wote tuko macho huko Marekani. Ukisendiwa zingatia pamba nini, muonekano, yeah.
Zingatia muonekano. Okay.
So umemtuma mtu Marekani, halafu huko unakaa mazingira sio kwa sawa, ni kama vile kula anapata tabu sana. Yaani inatakiwa kama ukizingatiwa pesa na wewe zingatia kupendeza.
Pendeza ili afurahi.
Pendeza furaha eti mume wangu hapa amedamshi. Unaona?
Kwa sababu ukikosa kudamshi kule Marekani watakuwa wanamcheka. Huko huko wewe, lakini kule bwana wako hiki haeleweki nini na nini, lakini ukidamshi eti yeye anakula hela za mke wake.
Mume wako aeleweki.
Yuko poa. Yeah.
Bana, mimi nakushukuru sana.
Asante sana. Mimi nawashukuruni pia na kazi njema ise.
Umetisha ile kidogo noma.
Kawaida tu.
Bana, mtazamaji wa Moz Public TV, bana nilikuwa zangu na Santos de Santos, yani huyu ni mume wa Merimela. By the way, Merimela nimekuwa nikimzungumza sana hapa hasa kwenye vipindi, lakini pia kuna muda tunakuwa na sherehe zao za VIP group tunakuwa tunazungumza. Huyu ndo mume wake, na ukisikia nimesema Peace ya De Santos, yani nimesema Merimela Peace ya De Santos, De Santos mwenyewe ndo huyu hapa. So kaa mbali sana na kile chombo, ishia kukionaona vile tunasifia tu, ile ni chombo cha mtu. Shout out kwako Merimela, umetisha ile kinoma noma. Mimi naitwaga mtu na nusu. Kama huja subscribe wewe ambaye ndo mara ya kwanza umekuja hapa, subscribe alafu share, wape wengine taarifa kwamba sasa hivi tunakiwasha ile kinoma noma. Niko na G Glory Gina kwenye kamera. Bye bye.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.